Karibu sana mwanamichezo, tuyazungumza yale yote ambayo yanahusiana na michezo. Kama kawaida, niko na mzee wa mapasi milioni kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na Simba Sport Club. Kumbuka huyu ni mwanachama wa Simba Sport Club. Kila ambacho kinamhusu, kinaihusu Simba, basi maneno utayapata hapa kutoka kwa Pasi Milioni. Kwa hapa kuzungumza naye naitwa Memorasi ya Sylvester, nyuma ya kamera ipo Wilvin Trend. Nikwambie tu ambaye unaitazama M15 TV, endelea kukaa karibu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Instagram tutapatikana kwa _M15 TV, lakini kule YouTube tunapatikana kwa jina hili la M15 TV. Karibu tujumuike na mzee wa Pasi Milioni kupata yale ya kimichezo. Pasi Milioni, kwa ndugu yangu.
Ebara fresh fire moto mambo mukide mambo danga che awali yote kwa wote, kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa na afya njema tele, niko fire, niko moto kweli kweli.
Zinatoka majuzi, maana zimepita siku mbili tatu.
Namshukuru Mungu tumekutana kama hivi, mambo yanazidi kutaradadi. Mambo yanakuwa bulbul, mambo yanakuwa moto. Kwa kweli nafarijika sana, hasa nikiwa shabiki pamoja na mwanachama wa Simba Sports kwa haya ambaye nayoyaona sasa hivi chini ya jua kuelekea mustakabali wa timu yangu ya Simba Sports mnyama.
Unayafurahia machinjio haya yanayofanyika Msimbazi?
Nilianza kuyafurahia baada ya kumsikia mwekezaji wetu, mwenyekiti wetu wa bodi Mohamed Dewji Mo, tajiri kijana, baada alivyochagua wale wajumbe wake, hasa nilipoona majina ya watu wawili wale, Mohamed Mkigoma pamoja na Celestus Magori Anspop mweusi, nilifarijika mno, nilifurahi mno, nikaona sasa hii ndio moto nchibuyu. Hii
Pengine hawa ndio wanahusika kufanya uchinjaji huu.
hatari hii haina kauka nkuvae. Na waamini, ujue bwana, mpira una watu wake. Sasa Mo Dewji kama Mo ameamua kutuletea sasa watu wa football, na anajua wana Simba sisi tumezoea burudani na tumezoea starehe. Sasa ameamua kuja mazima mwekezaji wetu, kaja ile kisawasawa, hata mimi na enjoy. Kwa hiyo wana Simba wakae waelewe kabisa huu mwaka lile feni tayari liko upande wetu, na mambo nayaona kabisa kwa wana Simba wenzangu, nachowaambia sasa hivi yasharudi yale yale. Hata kama utapaa basi ukae ujue lazima tu utaota. Mwaka wetu, mwaka wetu, mwaka wetu.
Bwana mzee wa mapasi milioni, naona kama huruma haipo sasa hivi.
Hapana, hapana, huruma upo, ipo, inategemea unatakiwa ufanye huruma kwa staili gani. Lakini kama kwa kupitia Celestus Magori Anspop mweusi, kazi anayoifanya inajulikana na inaeleweka. Akienda sehemu kutaka mchezaji hakuna mtu wa aina yoyote. Fedha yetu sasa hivi iko mfuko wa shati. Fedha yetu iko mfuko wa shati tena.
Wewe unataka shilingi ngapi? Ni hapa tu karibu, wewe ni mbali.
Sasa hivi anatembea na dolari na pound, ndo fedha ambazo tunasema dolari na pound kudadadeki. Tumeamua tuna dolari, tuna pound, alafu nimepata taarifa na mpaka dinari, hela Kiarabu hiyo zipo.
Zipo. Kuhakikisha kwamba Msimbazi msimu unaokuja mambo yanakuwa mazuri.
Nachokwambia hatuhangaiki tena wana Simba kwamba kusema sasa hivi leo sijui ataletwa nani, ataletwa nani. Wote tumetulia. Wanaoachwa wanaweza wakacheza timu ya aina yoyote kwa Tanzania hii, lakini kwetu sisi tunaowaleta tunataka at least kikosi cha kwanza cha Real Madrid au Manchester City, lazima nao first 11 lazima wawepo. Ndio usajili tunaotaka kufanya mwaka huu. Tumeamua, tumezamiria kudadadeki. Tuko vizuri. Oh, tuko vizuri kweli kweli.
Moja ya timu ambayo inaendelea kufyeka ni timu yenu. Sasa hivi umefikisha wachezaji takriban 6 hawapo kwenye kikosi chenu. Jana tumeona watatu, hivi karibuni tumeshuhudia tena pia watatu wengine wakiondolewa. Mzee wa mapasi milioni, unazungumzaje thank you hizi ambazo zimepewa kwa hivi karibuni, hasa ya Chilunda, Miquissone, jana hizo zimetoka 2, lakini pia leo tumemwona Kennedy Juma hayupo kunako kikosi cha Simba.
Hii ni katika kuiandaa Simba yenye quality ya hali ya juu. Kesho na kesho kutwa timu itakayesajiliwa, tukiambiwa tuna mechi labda na Manchester City, basi watu wanapanda aeroplane tunaondoka. Nia tunao, uwezo tunao, sababu tunayo. Tumejipanga kweli kweli. Yaani Simba hii nyingine kabisa, weka mbali kabisa na watoto. Tuko vizuri, tuko fire kweli kweli. Kwa hiyo thank you, thank you, thank you. Mimi nipo nazo. Ikipigwa thank you kwa umri waliokuwa nao wengi, tutakumbuka kwa waliotufanyia. Timu zipo nyingi, watapata nafasi.
Uwezo wa nao, lakini kwetu sisi Simba Sports tayari ishakuwa thank you. Hawana baya sana kwetu, tutakumbuka kwa yale walitufanyia. Kila mchezaji ana staili yake na kila mtu ataondoka kwa staili yake. Hii ndio Simba tuliokuwa naye sasa hivi.
Sawa, comment nyingi zimezungumzwa bwana baada ya Miquissone kupewa thank you. Wengine wanasema bado alikuwa na nafasi ya kupata nafasi kucheza kunako kikosi cha Simba, lakini wa viongozi wamefanya maamuzi magumu ya kumuondosha Miquissone. Unakubaliana na hili kwamba muda wake umekwisha na hakuwa na nafasi au hukumuona tena naye akipata nafasi kucheza kwenye kikosi cha Simba cha msimu unaokuja?
Ndo katika mwendelezo wa kuitafuta ile Simba yenye quality ya viwango vya hali ya juu, ile Simba high class. Kwa hiyo target ya viongozi wetu nafikiri sasa ndio inaeleweka. Kamaradi Luis Menino Mozambikiano, Republic of Mozambique, ni kijana ambaye mwenye uwezo wa hali ya juu, lakini kwa Simba inayotakiwa ameonekana yeye akizi vigezo, kwa sababu mimi katika watu ambao nitaka Miquissone abaki, mimi ni mmoja wapo, lakini nikaja nikaulizia, kumbe makubaliano wakati tunamchukua mpaka hivi leo hii kulikuwa kuna makubaliano mazuri tu, lakini nafikiri mwenyewe alishindwa kukizi yale makubaliano. Ilitakiwa mpaka msimu utakapokwisha at least awe na goli 15, lakini yeye akufikisha goli 15. Kwa viongozi wetu wakaona hapa hatuna haja tena kuendelea naye, tutaleta mashine yenye quality ya hali ya juu kuliko yeye. Kwa hiyo nafikiri mashine ipo, siwezi kusema kivile. Wana Simba watulie, shughuli tayari ishakamilika ile kisawasawa. Wanaokwenda kutafuta wachezaji wako makini na wana uweredi wa hali ya juu. Kila mchezaji aliyofuatwa kwenda kuambiwa unakutaka unakuja kuichezea Simba Sports, anaomba tu kesho na kesho kutwa atangazwe, lakini viongozi wetu wamesema kwanza hakuna kutangaza haraka, watatulia taratibu zitafatwa ndipo watakuja. Kwa hiyo Kamarade Luis Menino Mozambikiano sio mchezaji wa kubeza, lakini kwa quality ya Simba tunaitaka sasa hivi tayari shughuli shamba tana na mvua. Sasa watu wanakula wima wima dadangu.
Al Ahly wamemaliza bwana meno ya kisu chake, kwa sababu kipindi anatoka Simba alikuwa yuko moto kweli kweli. Baada ya kwenda tuko kurejea huku makalio ya Miquissone ikawa yamepungua bwana.
Ni vitu vya kujifundisha hata wachezaji tuliokuwa nao. Sio kwamba labda mtu unatakiwa na timu fulani, hasa zile za wenzetu, hasa za kule kaskazini, wakae waelewe wale mara nyingi lazima uwe na quality ya hali ya juu.
Za juu yani
Sio kwamba akikuhitaji japo kwa vile wana malundo mengi basi utake uende kichwa kichwa. Ukifika kule sana sana utaenda kuchoma mahindi, na ukichoma mahindi unajua benchi alimpendezi mtu. Ukishakaa benchi kidogo kiwango kinakuwa kinashuka. Kwa sasa kwa mfano kama Kamarade Luis Menino Mozambikiano, unaona alikwenda kule amerudi, lakini vitu vingine utakia hata kuumiza kichwa. Huyu propela mashine ambaye tunaye sasa hivi Lazak Chesambi, uwezo wake udogo, ana siku nyingi kibili, lakini ukimwangalia tu uwezo wake Miquissone amezidiwa.
amfikii Miquissone.
Yaani unaona vitu vingine utakia hata kuumiza sana kichwa, wala utakiwi kutumia simu laptop sijui utaki, unaona yani kwamba huyu propela mashine Lazak Chesambi uwezo wake na Kamarade Luis Menino ni vitu viwili tofauti.
Ukalculate sijui macho tu hayo.
Ndio hivyo. Kuna winga tunamchukua Zanzibar kule kwa kina engineer Jabu Hamisi engineer. Yule anaitwa Kalabaka yule, Kalabaka yule. Unamuona jinsi anavyotamani ule mpira akiingia ana speed. Unajua mpira sasa hivi umebadilika sana. Watu wanakimbia muda wote. Watu wanakwenda kama propela. Ndio wachezaji ambao wanatakiwa waje Simba Sports. Wawe na kasi za ajabu, utafikiri miguuni vile kama amefunga mota. Au ndio wachezaji tunawataka Simba Sports. Mapafu yawe ya mbwa muda wote, watu ilikailika, hakuna kulala wala hakuna kukaa wala kusimama.
Na ndio wanakitaka sasa mashabiki wa Simba.
Kwa wale wa kusini wanasemaga uchiteme wala uchimungunye, ukimungunya nchale, ukitema nchale. Kwa hiyo ndio tunataka quality ya wachezaji wenye hali hiyo hapo ya Simba Sports.
Bwana, nini ambacho utakikumbuka sasa kwa Miquissone, ukiacha yani Miquissone ambaye ameitumikia Simba, haijalishi alienda Al Ahly kule, nini ambacho unakikumbuka na utakikumbuka kwake? Kwa sababu naye tumemwona jana pia amezungumza kwamba hivi Simba ni familia, siku zote atakuwa pale kwa sababu ni maisha ya mpira, hamna namna, inabidi akubali kuondoka, wapishe watu wengine waje.
Miquissone tamkumbuka, tunacheza na Al Ahly, kuna goli aliyowafunga nje ya 18, alikuwa na nguvu, alikuwa na kasi. Hicho ndo nitakachomkumbukia Miquissone kama Miquissone.
Sasa alivyorudi huku, nini ambacho nakikumbuka kwake baada ya Kutoka kule.
Tangu amerudi hamna haja ni surprise. Bado alikuwa ananihuzunisha, na ndio maana nikawa naona labda aendelee kubakia, labda atakuja tena na jipya. Maana ukiangalia hata nafasi yenyewe nayo kidogo, ukiangalia hata walimu waliopita pita wale kama Benchika yule, da yule hatari.
Alikuwa muelewi kabisa.
Yule muda mwingi alikuwa anapenda mwenzake achome mahindi. Kama angekuwa na huyu Mgunda muda mrefu, naona kabisa Kamaradi Luiz Menino Mozambikiano angerecover ile kisawasawa. Lakini Benchika kamchomesha sana mahindi, ndio yale. Na yeye mwenyewe alikuwa akiingia tena, maana wakati anatoka kule kwa Mafarao alikuja kidogo, alikuwa amenenepa kidogo, mpaka watu wakawa wanamfananisha kama rafiki yangu Mzalamu jinsi alivyonenepa, lakini hakunenepa kama vile Mzalamu, kidogo ana afya.
Kuchoma mahindi na kwenyewe kuna nenepesha
Unajua mavyakula ukila vyakula afu kivinani sawa sawa ndio vile. Hata sisi tunao wanetu, kwa mfano kama Mzalamu tunaona ile misosi, Mzalamu wa Simba misosi, Abdalla Mvimba ile misosi, sio kwamba waneno wa bure. Wanabunya wale. Ala. Wako vizuri Mvimba na Mzalamu. Na wajua wako vizuri.
Sawa. Vipi kwa upande wa Kennedy Juma? Tumeona mpaka sasa hivi wanapewa ile thank you, wanaambiwa ile kutokana na makabila yao. Tumeona ile ya Kennedy Juma anasema Wabeja Gete, Msukumani kule Sengerema nyumbani kabisa. Amepewa thank you na wenyewe. Watu wengi nimeona kama wanafurahia hivi.
Kennedy alikuja, alikuwa mchezaji mzuri, alikuja na Rasta yule, na katika kumbukumbu zangu kama chama kipindi kile alikuja naye na Rasta. Kennedy alikuwa ni beki mzuri, alikuwa na uwezo wa hali ya juu. Kacheza cheza, lakini kuna siku mechi anakuwa kama ana kitete fulani ndani ya 18 ile, yani anakuwa akawa na kitete. Unajua unapokuwa na timu kubwa kama Simba, na mimi lazima ujitulize ile kisawa sawa. Utulize akili. Ukituliza akili mbona unacheza vizuri, tupase na chaka na sasa alishindwa kutuliza kwamba akujua na ukubwa wa timu wenyewe. Mnyama Simba ni mnyama mmoja hatari sana, katika asilimia 100 75 wana struggle, 25 wana win. Huyo ndo mnyama Simba. Sasa alishindwa kuendana na ile kasi ya Simba. Nitamkumbuka Kennedy kama kwa Kennedy, tuko na Namungo ile. Ayubu anakuja, yeye kapiga kichwa kwa hivi, nafikiri timing yake sio ampe Ayubu. Kutamaki ngoma ndo vile tumetoka vichwa chini, kwa hilo ndo nitamkumbuka Kennedy kama mimi mzee wa mipasi milioni. Kwa lile ndo nitamkumbuka.
Kwa miaka 5 ambayo amekuwa Simba ni hicho tu cha msimu wa mwisho.
Hilo kwangu mimi ndo nitalikumbuka. Maana mara nyingi sisi binadamu tunaumbwa na kusahau. Mimi nimesahau mengine yote hapa, nimekumbuka ili la Namungo.
Kwa mnahitaji kweli kweli.
Tumetoka na wenzangu, tumerudi wote tumenuniana. K Mziwanda penda sana tukisafiri kwenye gari tunazuri tunacheka cheka, tumerudi tena kunywa panado. Na mimi bahati nzuri huwa nikisafiri huwa nasafiri na panado na nini na dawa dawa. Safari zinakuwa ndefu, kuna dawa zile labda za tumbo nini, na kuaga kama daktari fulani mimi nikisafirige. Nakuwa naelewa huyu anaumwa kichwa, wewe kula panado hii nini na nini, wewe unaumwa nini tumbo, wewe kula dawa hizi. Ndio maisha safari zetu. Kwa hiyo tulirudi kutoka Namungo wote vichwa chini. Tulirudi kila mtu anaongea anavyojua mwenyewe lugha yake. Basi ndio keni ndo football, ndo football ndivyo ilivyo. Namtakia kila laheri uko endako, bado umri bado unamruhusu. Akipambana vizuri na imani kabisa.
Unamuona kwenye NBC kwa msimu unaofuata labda kwenye timu yoyote?
Anacheza.